Septemba 13 mwaka 2018, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alizindua mpango wa kubadilisha sare ya maafisa wa polisi. Sare iliyozinduliwa ilikuwa hii hapa. Katika kipindi cha kampeni za uchaguzi uliopita, muungano wa Kenya Kwanza walijipigia debe kwa polisi kwa kutoa ahadi ya kuwaongezea mshahara na kubadilisha sare zao.
Na juzi nimesema hii uniform ya polisi tutabadilisha, wakajaribu kupindua Kiswahili. Mimi nilisema hiyo rangi ya bluu tangu zamani ilikuwa ni ya kanisa letu la PCEA, akina mama ya Women Guild.
Miaka 5 baada ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kubadilisha sare za polisi, serikali leo imeanza mchakato wa kubadilisha sare hiyo ya polisi.
You have seen we have presented made up uniforms to the officers and they have voted through acclamation of what they want, and that is what we are going to follow.
Wahusika wameanza kupokea maoni ya maafisa wa polisi pamoja na wananchi.
We are now doing public participation for both our uniformed officers and any other members of public. And we are only concerned with the design, as you saw in the hall, not about texture, not about standard.
Kamati iliyotwikwa jukumu la kukusanya maoni kuhusu sare hii mpya itaenda katika kila pembe ya nchi na kutoa ripoti kamili.
We are going to visit all the regions in the country. Those were the former provinces, and we are going to hear the views. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority, who is the IG.
Haijabainika mradi huu utaigharimu serikali pesa ngapi, lakini kubadilisha sare za polisi katika serikali ya Uhuru kuligharimu zaidi ya shilingi milioni 700. Franklin Wallah, K24, saa 1.